Yesu tukuzwe. Kwa uwezo wako Bwana uinuliwe.
Hakuna mwingine wa kulinganisha na Bwana. Ni wewe Mungu mkuu, na hakuna mwingine kando na wewe.
Tutakase, tuoshe kwa damu yako iliyotiririka msalabani.
Hakuna wa kulinganishwa na wewe, Simba wa Yuda.
Bwana, tuongoze, tuelekeze siku ya leo.
Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu hakuna mwingine kama wewe, Simba wa Yuda.
Hakika Mungu mkuu unayetenda mambo makuu, haufananishwi Jehova.
Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Uinuliwe Mungu wetu, uabudiwe Simba wa Yuda, utukuzwe Mfalme mwema, uinuliwe Mungu wetu, utukuzwe Yesu, Mungu wa ajabu uinuliwe, Mungu wetu uinuliwe, Baba uinuliwe, Yesu uinuliwe,
Maana tumekuona kwa matendo yako, tumekuona ukitenda, tumekuona ukituhifadhi. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, tunasema wewe ni Mungu mkuu, hakuna mwingine kama wewe, Simba wa Yuda. Hakuna kama wewe, Simba wa Yuda. Matendo yako ni ajabu, matendo yako ni makuu sana, unastahili kuabudiwa.
Yesu uinuliwe, Mungu wetu uinuliwe, Bwana uinuliwe siku ya leo, Mfalme mwema uinuliwe Yesu, Bwana wa majeshi utukuzwe,
Maana tumekuona kwa matendo yako, hatuna mwingine kando na wewe Bwana. Unastahili kuabudiwa, ni wewe tu peke yako unastahili sifa, hakuna mwingine isipokuwa wewe Bwana.
Baba uinuliwe.
Wewe ni Mungu mkuu, tukulinganishe na nani?
Hakika wewe ni mwema siku zote, Mungu unayetenda mambo makuu.
Tukufananishe na nani?
Ni nani kama wewe Yesu?
Hakuna mwingine kama wewe, Simba wa Yuda.
Ni nani kama wewe Mungu wetu, unayefungua njia pasipo na njia?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, maana matendo yako ni ajabu.
Baba, ni nani kama wewe?
Unatutetea, unatuhifadhi, unatuhifadhi Bwana.
Ni nani wa kulinganishwa na wewe?
Hakuna mwingine kama wewe, Simba wa Yuda.
Mfalme mwema, Simba wa Yuda, mtetezi wetu, ni nani kama wewe?
Maana matendo yako ni ajabu. Unatuwezesha mahali hatuwezi, unatupigania mahali hatuwezi.
Hakika Bwana tunakuinua, Yesu tunakuabudu, tukisema Bwana wewe ni Mungu mkuu unayetenda mambo makuu zaidi ya fahamu zetu Bwana, zaidi ya uwezo wetu Bwana.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe, Simba wa Yuda. Hakuna mwingine Bwana wa kulinganisha na wewe. Unatuwezesha, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Tunakupenda, tunakuheshimu, tunakupenda Bwana, tunakuinamia, tunasema hakuna mwingine, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Ni wewe unatenda Bwana Yesu, ni wewe unafanya yaliyoshindikana maishani mwetu.
Wewe ni Mungu mkuu zaidi ya vyote, unatawala duniani na mbinguni Bwana, unatawala katikati Bwana.
Mungu wetu inuliwe, Bwana Yesu inuliwe, Mungu wetu inuliwe, Yesu inuliwe, Yesu inuliwe.
Matendo yako ni ajabu, nguvu zako zinatisha, baraka zako ni za milele. Mungu wetu unastahili, unastahili kuabudiwa.
Tunakuinua Mfalme mwema, zaidi ya yote Bwana tunakuinua, zaidi ya uwezo wetu Bwana tunakuinua.
Wewe ni Mungu, unatosha Bwana, unatosha kuabudiwa, unatosha Mungu wetu. Maana wewe ni zaidi ya vyote, wewe ni zaidi ya vyote Bwana.
Yesu inuliwe,
Bwana, tunakuheshimu Bwana, hakika Bwana wewe unatenda.
Baba uinuliwe, uinuliwe siku ya leo Yesu, uinuliwe mwenye nguvu, uinuliwe mwenye uwezo na mamlaka.
Asante Bwana kwa wema wako, asante Bwana kwa nguvu zako, asante Bwana kwa rehema zako Bwana, asante Bwana, unatosha Bwana, unatosha Bwana Mungu,
Simba wa Yuda uinuliwe, Baba uinuliwe, Yesu inuliwe, uinuliwe Yesu, uabudiwe Yesu, uinuliwe Yesu, uinuliwe Bwana wa mabwana.
unatosha Bwana, unatosha Ebeneza, unatosha, unatosha, unatosha kuabudiwa, unatosha duniani na mbinguni Bwana, tunakuabudu wewe Asante Bwana,
Yesu inuliwe, Bwana wa majeshi inuliwe, uinuliwe siku ya leo Bwana, uabudiwe Bwana wa majeshi, utukuzwe siku ya leo, uinuliwe Mungu wetu, Bwana wa majeshi uinuliwe.
asante Adonai, asante Mfalme wa wafalme, wetu tunakuinua, unaweza, tunakuabudu, tunasema unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili.
Hakika wewe ni Mungu mkuu unayetenda yaliyoshindikana Bwana, zaidi ya fahamu zetu ni wewe unafanya.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Oh, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Mungu mwenye nguvu, Baba ninakuinua, Jehova ninakutukuza, ninakutukuza Yesu,
Matendo yako yanatisha,
ninakutukuza Bwana wa majeshi.
zako zinatisha Bwana.
Baba ninakutukuza, Baba ninakutukuza, ninakutukuza
Bwana unatosha. Wewe ni Adonai, Jehova Nisi, tunakuabudu. Asante Bwana,
Yesu, ninakutukuza
Ebeneza, Ebeneza, tunakuabudu.
Baba, ninakutukuza.
Ebeneza, Ebeneza, tunakuishia milele yote.
Hakika wewe ni mwema.
Unatosha.
There is nothing you cannot do.
Hallelujah.
You are Yahweh. You are Yahweh. There is nothing you cannot do.
Do. You are Yahweh. You are Yahweh. Yeah. There is nothing you cannot do. You are Yahweh. You are Yahweh. Yeah. There is nothing you cannot do. You are Yahweh. You are Yahweh. Jehovah, there is nothing you cannot do. You are Yahweh. You are Yahweh. There is nothing you cannot do. You are Yahweh. You are Yahweh. There is nothing you cannot change. You are Yahweh. You are Yahweh. There is nothing you cannot change. You are Yahweh. You are Yahweh. There is
There is nothing
you cannot do. You are Yahweh. You are Yahweh. Jehovah,
There is nothing
you cannot do. You are Yahweh.
You are Yahweh.
Jehovah,
There is nothing
you cannot do. You are Yahweh. You are
Yahweh.
Jehovah,
There is nothing
you cannot do. You are Yahweh.
You are Yahweh.
Jehovah,
There is nothing
you cannot do. You are Yahweh.
You are Yahweh.
Jehovah,
There is nothing
you cannot do. You are Yahweh. You are Yahweh. Jehovah,
There is nothing
you cannot do. You are Yahweh. You are Yahweh. Father, we worship your holy name.
Worship you, Jesus.
You are God who does things beyond human understanding, Lord. We bow to worship your holy name. We bow to bless your holy name, Abba Father. For you are great and awesome God. You are superior God. You are a mighty warrior. Father, we bow to worship you.
There is no one like you, Adonai.
We bow, Lord, to worship your holy name.
Like you, Jesus.
We bow to bless your holy name, Lord.
You, Adonai.
We bow to lift your holy name high above all names.
You, Jesus.
Let thy kingdom come and reign, O God.
You alone, you deserve to worship you, Jesus.
Reign, O God. Reign upon us, O God.
Nothing to compare with you.
Reign in our lives, O God.
Worship you.
Reign in We worship you.
Hakuna wa kulinganisha na wewe Bwana.
We call upon your presence to reign, O God.
Hakuna mwingine Bwana, sifa na utukufu ni zako.
Father, reign.
Tunakuinua peke yako Bwana, tunakupa sifa Bwana,
Oh God, reign. Oh Lord, reign.
tukufu na heshima ni zako Adonai.
You are great, O God. We bow to worship you.
There is nothing to compare with you, Jesus.
We bow to bless your name, Jesus.
There is nothing to compare with you.
Father, we worship you.
You alone, you deserve to be worshipped.
Father, we bow before you this evening, Lord, as we invite you, Lord, to come and reign.
Worship you, O God, we worship. We glorify your name,
Reign upon us, O God, with power and authority.
Surrender to you, Adonai.
Reign in our lives, O God.
To worship you, to glorify you.
Abba, Father, reign.
There is nothing to compare with you, Jesus.
Abba, Father, reign. Jehovah, reign.
There is nothing to compare with you, Adonai.
God, reign. Reign with your power and authority, O God.
You alone, you deserve it, oh my God.
Let your presence be with us, O God.
My King, you deserve to be worshipped.
Let your kingdom come and reign upon us.
I surrender to you. We glorify your name, King of Kings.
Mwenye nguvu inuliwe Yesu.
You alone.
E Bwana uabudiwe.
You alone. Unastahili Bwana peke yako Bwana.
Shuka kwa uwezo wako Bwana.
Wewe ni mwenye nguvu na uwezo.
Mungu unayetenda maajabu Jehova, haufananishwi, haulinganishwi Yesu.
Wewe ni Mungu mkuu, maana unastahili sifa. Wewe ni Mungu, ni wewe tunastahili Bwana sifa na utukufu.
Mungu wangu, nakupa sifa na utukufu.
Tunakuabudu Bwana, maana unastahili.
Na kuinua Baba yangu, nikisema hakuna kama wewe.
Unastahili kwa nguvu zako na wema wako. Unatosha kuabudiwa, unatosha kuabudiwa.
Na kuinua Yesu, nikisema Bwana hakuna mwingine kama wewe.
Na hakuna mwingine wa kulinganisha na wewe Bwana. Unastahili, unastahili Bwana. Unastahili Bwana, maana kando na nguvu yako.
Baba uinuliwe,
Unatosha Bwana, unatosha Yesu, unatosha kuabudiwa Bwana,
Baba uabudiwe, Baba utukuzwe,
unatosha Yesu,
uinuliwe Yesu.
unatosha.
Baba uinuliwe Yesu wangu.
Usibabaike
Hakika wewe ni mwema siku zote.
kama wewe Bwana, maana ni wewe tunastahili kuabudiwa.
Wewe ni mwaminifu Mungu wangu. Wewe ni muweza wa mambo yote Bwana.
Unatosha Bwana,
Baba yangu inuliwe.
unatosha Bwana,
Uinuliwe Yesu.
unastahili sifa Bwana, tosha kuabudiwa, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Yesu tukuzwe. Baba uinuliwe.
Asante Yesu.
Naja mbele zako Mungu wangu, nikiwa nazo heshima zote, ninakiri yale uyatendayo. Hakika wewe ni mwema, hakika wewe ni mwema. Naja mbele zako Mungu wangu, nikiwa nazo heshima zote, ninakiri yale uyatendayo. Hakika wewe ni mwema, hakika wewe ni mwema. Naja mbele zako Mungu wangu, nikiwa Yale uyatendayo, hakika
Wewe ni mwema.
Hakika,
Hakika wewe ni mwema.
Hakika,
Hakika wewe ni mwema.
Hakika,
Hakika wewe ni mwema.
Mungu ni mwema.
Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema, Bwana.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema, Bwana.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema, Bwana.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema, Bwana.
Hakika Yesu, wewe ni mwema siku zote.
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Bwana.
Wewe ni mwema Bwana.
Mwingine aliye na hekima,
Wewe ni mwema Mungu wetu.
anastahili kuabudiwa, anastahili kuinuliwa ni wewe tu Bwana.
Uinuliwe Yesu wetu.
Tunakuinua, tunakuabudu mwenyewe.
Uinuliwe Bwana.
Hakuna mwingine kama wewe, Simba wa Yuda. Tunakuabudu Bwana tukisema unastahili Bwana. Wewe ni mwema, hakuna mwingine kama wewe.
Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako. Tena sauti yako yanizidia sauti zote ninazosikia. Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako. Tena sauti yako yanizidia sauti zote ninazosikia. Yale umetenda Baba, yote ni kweli, maana wewe huyatenda kwa upole.
Yale umetenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo.
Yale umetenda,
Yale umetenda Baba, yote ni kweli, maana pia wayatenda kwa upendo.
Yale umetenda,
Yale umetenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo.
Upendo.
Yale umetenda.
Yale umesema Baba, yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo.
Hakika Yesu, wewe ni mwema siku zote. Hakuna wa kulinganishwa na wewe Yesu. Wewe ni mwema Bwana Yesu.
Unatenda mambo makuu
Wewe ni mwaminifu.
yako ni makuu
Unastahili sifa na utukufu.
unatenda yale
Hakuna kama wewe Yesu.
hakuna
Hakuna kama wewe Bwana wetu.
matendo yako ni
Haulinganishwi Mungu mkuu.
matendo yako ni makuu.
Unastahili Yesu.
Unatosha Bwana, unatosha Bwana,
Yesu unastahili. Mungu wetu unastahili.
tushangilie
Unastahili sifa na utukufu Yesu.
matendo yako
Unastahili mwenye nguvu.
na tumekuona ukitenda, tumekuona ukituhifadhi Bwana.
Bwana unastahili. Yesu unastahili siku zote.
Ni makusimama yule
Mungu wetu unastahili.
unatenda Bwana, unastahili Yesu, tunakuabudu Bwana, maana unatenda mambo makuu, matendo ya ajabu Yesu.
Unastahili Yesu. Patakatifu pako, hapo ndipo nahitaji, pahala pa maana juu ya yote. Katika mikono yako mimi ninajiweka, nifunikwe mimi na uwezo wako. Patakatifu pako, hapo ndipo nahitaji, pahala pa maana juu ya yote. Katika mikono yako mimi ninajiweka, nifunikwe mimi na uwepo wako. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Niambie, niambie
Utakalo Bwana, nipe nguvu
Bwana, ya kushinda
majaribu, Yesu,
nakuhitaji.
Bwana, maishani mwangu.
Niambie,
Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu,
nakuhitaji
Bwana, maishani mwangu.
niambie,
Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu
ya kushinda
majaribu,
Yesu,
nakuhitaji Bwana, maishani mwangu.
nahitaji mkono wako, niongozwe na wewe Bwana, kimbilio, msaada wa karibu, niwe. Nahitaji mkono wako, Niongozwe na wewe Bwana, kimbilio, msaada wa karibu, niwe, niwe. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Amen.
Thank you. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Patia Bwana sadaka ya makofi. Haleluya. Maana anastahili sifa. Haya makofi kwa Yesu. Chezea Yesu.
Amen.
Cheza kwa Yesu. Haleluya. Cheza kwa Yesu.
Hallelujah.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Bwana, utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Oh, sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Bwana, utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Oh, sifa na utukufu ni zako ewe Baba yangu.
Bwana, utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Oh, sifa na utukufu ni zako ewe Baba yangu.
Bwana, utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Baba yangu.
Bwana, utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Adonai.
Bwana, utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Baba yangu.
Bwana, utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Baba yangu.
Bwana, utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Baba yangu.
Bwana, utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Haya, cheza kwa Yesu. Mpe Bwana
Yesu ni yule yule jana leo na milele. Yesu ni yule yule jana leo na milele.
Kweli Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Kweli Yesu anaweza.
Yesu anaweza. Yesu ni yule yule jana leo na milele. Yesu ni yule yule jana leo na milele.
Kweli Yesu kimbilio.
Yesu kimbilio.
Kweli Yesu kimbilio.
Yesu kimbilio. Yesu ni yule yule jana leo na milele. Yesu ni yule yule jana leo na milele.
Kweli Yesu kimbilio.
Yesu kimbilio.
Kweli Yesu kimbilio.
Yesu kimbilio. Yesu ni yule yule jana leo na milele. Yesu ni yule yule jana leo na milele.
Kweli Yesu anatosha.
Yesu anatosha.
Yesu anatosha.
Yesu anatosha. Yesu ni yule yule jana leo na milele. Yesu ni yule yule jana leo na milele.
Kweli Yesu anatosha.
Yesu anatosha.
Kweli Yesu anatosha.
Yesu anatosha. Yesu ni yule yule jana leo na milele. Yesu ni yule yule jana leo na milele.
Kweli Yesu tegemeo.
Yesu tegemeo.
Kweli Yesu tegemeo.
Yesu tegemeo. Yesu ni yule yule jana leo na milele. Yesu ni yule yule jana leo na milele.
Haya, cheza kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Cheza, anastahili sifa, sifa, sifa. Cheza, cheza kwa Yesu. Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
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 Ametuinua. Ametuinua. Ametubariki. Ametuinua. Ametuokoa. Ametuinua. Ametubariki. Ametuinua. Ametuinua. Cheza kwa Yesu.
Amen, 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 amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Umetuokoa Bwana, tunakusujudia. Asante kwa wema wako, wewe ambao umedhihirisha wokovu katika ulimwengu. Bwana wa mabwana, na nia yako ni kutukusanya katika uwepo wako kwa sababu ya upendo. Tunakuhimidi, tunakutukuza. We give you the glory and we give you the praise. It is you, Lord, that we want, my Father, my God, declare that you are good to us. You have, my Father, given us the gift of salvation for free. We give you praise. Honor and glory belongs to you. My Father, my God, we thank you, we thank you, we thank you again and again for what you've done in our lives. We appreciate your goodness. We appreciate, my Father, your grace. We appreciate, my Father, King of all glory, your good greatness in our lives. Thank you for what you've done. Thank you, my Father. We give you praise. We give you praise. We give you honor. Take all the glory. Take all the glory. Take all the glory. Take all the glory. Take all the praise.
Take all the praise, Jesus. Take all the honor. Take all the honor, O God. Oh, we worship you, Jesus. We worship you, King of Kings. Father, Lord, we give you praise. We desire more of you. That you give us strength, that you give us grace, that you encourage us, O God. We declare, my Father, you are our Lord and you are our God all the time. Tulia katika uwepo wako Bwana, wewe ututiaye nguvu, wewe utuimarishaye. Tunajipa kwako Mungu wangu mchana huu wa leo, tunaposhiriki neno lako Mfalme kwa ufupi, tunaomba neema yako zaidi. Uweponi mwako kuna amani. Napenda nikae nawe Bwana. Uweponi mwako kuna amani. Oh, hallelujah, this one. Napenda nikae nawe Bwana. Uweponi mwako kuna amani. Napenda nikae nawe Bwana. Kwa msingi wako Bwana nitulie. Uweponi mwako kuna amani. Napenda nikae nawe Bwana. Hata dhoruba ikija naimba kusema uweponi mwako kuna amani. Oh, napenda nikae nawe Bwana. Bwana, tupe nguvu ya kutulia katika uweponi mwako Jehova. Kuna dhoruba hukuja kutoa wengi, kuna mashaka huja kutoa wengi, kuna shida huja kutoa wengi, lakini sie Baba tunakiri na kuomba ya kwamba tutulie uweponi mwako, mahali ambapo tutafarijika, mahali ambapo tutaimarika na kutiwa nguvu, mahali ambapo tutasonga mbele bila kukata tamaa. Uweponi mwako Your presence. Your presence. In Jesus' name. Thank you, Lord. Amen. Tukae chini. You be seated. May God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tushiriki maandiko hapa kwa ufupi. It speaks about the Holy Spirit. And wakati mwingi mwanadamu anapokea Roho Mtakatifu, unapata ya kwamba kuna mambo ambao hutukia, wengine either wanakasirika, wanabeba bitterness, wengine wanakuwa overwhelmed na the storm, wengine the wind, the temptation and all the kinds of trials zenye ambao hujia katika maisha ya mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata watu ambao wanachotwa na majaribu na mambo mazito, inafikia kiwango wengine wanakasirika, wengine wanaudhika, wanabeba huo uzito mpaka Roho wa Mungu anakosa nafasi katika maisha yao. Praise be to God. Mpaka Roho Mtakatifu anakosa sehemu ndani ya mioyo yao. Mwimbaji anaimba anasema ya kwamba moyo wangu huu ni madhabahu yako Mungu, na mwili wangu huu ni hekalu lako Roho. So akiimba hivyo anamaanisha he has accepted that the power of the Holy Spirit to take control of a whole part of his flesh. Bwana Yesu asifiwe. But there are others wenye ambao kuliko waweke Roho Mtakatifu ama wakubalie Roho Mtakatifu atawale kwa mwili yao, wengine hasira juu imechukua the large percentage, wengine bitterness juu imechukua the large percentage, wengine kiburi ndio imechukua the large percentage. Bwana Yesu asifiwe. Taongea kwa upole sana leo juu sauti yangu inadhurika juu ya homa, but I'm still strong. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ya kwamba wakati ambapo Roho Mtakatifu anakosa nafasi katika maisha yako juu ya vitu ambavyo umekaribisha ama umekubalia zikutawale, you will be mtu ambao maybe you remain dormant ama you be weak. Praise be to God. Because wakati ambapo unaruhusu vitu ambavyo ni kama hasira, vitu ambavyo ni kama chuki, vitu ambavyo ni kama bitterness, vitu ambavyo ni kama yani umejaa vita, yani sehemu yako kubwa ndani ya maisha yako, kile unaenzi ni vitu chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. In short form, Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapata ya kwamba Roho Mtakatifu hajakuwa maintained. Yani hajatulia kwako kwa sababu the character you are praying is not the character of Christ. The character that you have is the character like that of the devil. Na shetani anapenda kutumia sana wanadamu. The same way vile ambavyo Mungu anatafuta wanadamu atumie. He says in the book of Isaiah chapter number 6, 7, verses 7, 8, and 9. The Bible says, "Whom shall we send?" And Isaiah anasema niko hapa nitume. So Mungu anatafuta watu. But in the book of Ezekiel, I think it is chapter 28, the Bible says tulitafuta mtu atarudi katika sehemu, the gap that is there, at least to intercede for the city, to serve the Lord, to intercede for the country. But the Bible says we found none. Now, the way God is looking for men to use, to manifest his power, to manifest his grace, to manifest the signs and the greatness of God. On the other side, the devil is looking, searching for men to use, To destroy the plans of men, to destroy the destiny, to destroy the purpose of God to the lives of the people. Bwana Yesu asifiwe. So ujue shetani, Mungu akitafuta wanadamu awatumie, the same way to the devil. Anatafuta wanadamu awatumie, lakini yeye anawatafuta awatumie vibaya. So unapata mtu kama huyo anatumiwa na yule muovu shetani, there is no place of the power of the Holy Spirit inside that person. Na hawezi kuwa na nguvu ya kumaintain the power of the Holy Spirit because he has not accepted Christ. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nataka nifundishe how we can maintain the power of the Holy Spirit inside us. Vile ambavyo tunaweza fanya ndio Roho Mtakatifu abaki akitulia ndani ya maisha yetu bila kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. And I believe there are so many points, there are so many ideas on how we can do to maintain the power of the Holy Spirit. To me, I have picked some of them or few of them. And the first one, in order for us to maintain the power of the Holy Spirit, I have first point. It is to teach yourself to be truthful. To teach yourself to be truthful. Yaani ujifundishe kuongea ukweli. Wakati ambapo unajifundisha kuongea ukweli, the Bible says in the book of Ephesians chapter number 6, as we read from verse 12, if I'm not wrong. Acha tusome. Let us confirm. Ephesians chapter number 6 from verse 12. From verse 12. Waefeso 6. Waefeso 6. Nani amefika asome? 6 verse 12. Kama uko na Kiswahili you can read. Kama uko na Kizungu you can read.
Kiswahili nasoma. Maandiko yanasema ya kwamba
Yes.
Bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Verse 13. 13.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu.
Twaeni silaha. I want you to take note of that name, silaha. Praise be to God. Na kama uko na Biblia, you can underline silaha zile ambazo zinahitajika. Continue.
Amen. Mpate kuweza kushindana siku ya uovu.
Mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Hapa Paulo anajaribu kutuambia there comes a time we face siku ya uovu, wakati wa majaribu, wakati wa uzito, wakati wa mangumu. So anajaribu kutuambia vile tumeokoka na tumemkubali Kristo doesn't mean hatutapatana na shida. There is always a day inafika unafanyiwa test ama unapatana na temptations. So in order for you to be able to overcome, you must, yani lazima umiliki hizi silaha. Na ya kwanza ni gani? Hebu soma verse 14.
Basi simameni
Basi simameni
hali mumejifunga
hali mumejifunga ukweli viunoni.
kweli viunoni,
Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Kama vile ambavyo ukweli unalinganishwa na mshipi kiunoni. Praise be to God. Wakati ambapo unavaa each and every time, us men, achana na sasa wale wa siku hizi. Kitambo mzee hangetoka bila mshipi. Wale wa siku hizi anapima suti, anakosa kumalizia kule chini, nguo inafika hapo, hatuna shida na it is your style. Lakini unapata ana mshipi. But to us wale ambao the millennials na wazee wa 70s and 80s, unapata lazima tungevaa mshipi. Kama vile haungeweza sahau mshipi ndio nguo isianguke. Maana unapata ya kwamba most of the time Akiinama tu kidogo, maana sisi tukivaa nguo ama wazee wakivaa nguo hawakuwa wanavaa nguo zenye ambao zinawashika kama sisi siku hizi sisi. Praise be to God. Unapata even wanaume tumekuwa worse more than even ladies. So unapata mzee akichukua trouser yake iko loose somehow, so hasahau mshipi. Na vile ambavyo hakusahau mshipi, tunaambiwa hata na sisi ukweli ukae ndani yetu na ikae kama mshipi kiunoni. According to the power of the Holy Spirit, or according to God, when he is using Paul, anatuwezesha kutusaidia ya kwamba wakati ambapo tunaongea ukweli inatusaidia hata kushinda vita. It is part of the weapon yenye ambayo tunatumia katika safari ya wokovu. Don't you know you may be tempted na wakati ambapo unatakikana uongee ukweli? Don't you know you may be tempted na wakati ambapo unatakikana uongee uongo? When truth is needed na unaongea uongo, let me tell you, you have failed. You have not used the weapon or the armor of God that you are expected kutumia. So, be talking the truth, teaching yourself on how to speak the truth, it helps you even overcome the battle sometimes. Are you together? Bwana Yesu asifiwe. Ati, hebu rudia 14. Mimi nataka tushike vizuri.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni
Basi simameni hali mumejifunga ukweli viunoni
na kuvaa diri ya haki kifuani.
Na kuvaa diri ya haki kifuani. That is another one. Ona, adili, uwe mwadilifu, be faithful. Praise be to God. Usionekane na kadot kauovu ndani yako. That righteousness ikuwe kama nini? Na unajua kwa nini inawekwa kwa kifua? Ni kama bulletproof. Ndio hiyo silaha yenye inakuja kwa sababu ya utakatifu, kwa sababu ya kuwa mwaminifu, kwa sababu ya kutokuwa na dots of the bad things or the evil things. Now, ukiwa tu umejivika huo uzuri, huo righteousness, inalinganishwa na bulletproof sasa. Eh? Na hiyo bulletproof ni ngumu sana, hata unapata kwamba risasi haiwezi pe. So mishale ikikuja haifikii moyo because you are righteous. Praise be to God. Sijui kwa nini nimeanza kufundisha mambo ya silaha za vita na si huko huko. I'm trying to connect you on how speaking the truth is part of the armor of God. And when you acquire this kind of the armor of God, it can help you overcome the battle. It can help you overcome the temptations. It can help you overcome the trials. And I said, you may be tempted in a place where truth is needed. What about when you speak lies? Hautajikwamua. Hautajikwamua. John 16 verses 13. Wacha tuone vile ambavyo Yesu ana elaborate about the power of the Holy Spirit ama ana explain. Biblia yangu inasema hivi, John 16 verses 13 anasema, howbeit when he. Sasa hapa Yesu Kristo anajaribu kuzungumza as if the power of the Holy Spirit is he like a human being. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema when he, na tunaambiwa the Spirit of truth. Anajaribu kutuambia mapema iwezekanavyo, wakati huyu Roho Mtakatifu ambao si roho tu wa kawaida, ni roho ambao anaambatanishwa na ukweli. So wakati ambapo Roho Mtakatifu ako juu ya maisha yako na umekubali akutawale, umekubali akuwe the controller of your life, atakusaidia kuepukana na kuongea uongo. Because Jesus Christ has already said, the Spirit of truth.
Kumaanisha Roho Mtakatifu anaambatana na ukweli, vile tunasemanga hapa kwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kwa hapa kwa hapa. Ehe. When the Holy Spirit, the Spirit of truth is come, he will guide you into all truth. Yaani atawafunulia ukweli wote wa kibingu. Na wakati mnafunuliwa huo ukweli wa kibingu, hata na nyinyi ongeeni huo ukweli ambao mumedhihirishiwa. Praise be to God. Now a question and a challenge is here. How many times have you spoken lies? Ndio sasa ujikwamue kwa shida, na yet you still say, "I'm born again. I have received the power of the Holy Spirit in me. I can even speak in tongues." But when the case is there and you are guilty, because you don't want to carry the guiltiness, unaweka uongo ndani. Bwana Yesu asifiwe. The Spirit of, now it is Jesus saying, the Spirit of truth. Being truthful, part of the armor of God. Kwa hivyo kama tumeokoka, tujifundishe kuongea ukweli, yaani ukweli uambatane na sisi, kama vile ambavyo ukijua nguo imeregea na inaweza anguka, huwezi sahau mshipi. The same way, don't forget about being truthful. Achana na ile mnasema Gachagua truthful man, nothing like that. He is not truthful. Asiogopi nikisema hivyo. He is not truthful. Bwana Yesu asifiwe. The only truthful person in this world now, as we speak, it's only the Holy Spirit. Not even those people ambao tunaona wanafuatwa kuliko wengine, they are not truthful. Because Yesu Kristo mwenyewe anaelewa. Ni mtu anakaa hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa, na wote wawili ni wa kweli. I told you, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, all of them. Hakuna mtu atafanya kazi mwingine apinge, because they are always one. Wewe ukipata mama sasa unapata ya kwamba kama hamuko kimoja mtavurugana. Lakini Yesu akidhihirisha uponyaji, si yeye anadhihirisha, ni the power of the Holy Spirit ana manifest kwa ujia uponyaji. And now Roho Mtakatifu hatasema sitafanya because they are one. They are. Kipata mama amenunua kabati kwanza ya 20,000, anza kufanya mahesabu. Hii hata naweza irudisha hiyo pesa nichukue. There was a day mzee alitegea mama aende ndio achukue inaitangwa aje? Hizi vitu tunawekanga maziwa zinakuwaga zinakaa kama hii nini? Ni freezer ama ni nini? Ya freezer. Ngoja mama aende yeye achukue akimbize kwa kanisa. Hiyo jioni yake kuliwaka moto. Ulifanya nini hivyo? Ulifanya hivyo kwa nini na hukuniambia? Another one was an ufa. Alichukua ufa akapeleka. Mchungaji alimwambia uendee haraka sana hapa tukosane. Bwana Yesu asifiwe. Uendee haraka sana hapa tufanye nini? Meaning that mwenye kufanya hivyo hawakukubaliana. Na ujue sasa ukiona mtu anafanya vitu akiwa amejificha, anajua hata nikimwambia, hata kama nampenda, lazima atakataa. Bwana Yesu asifiwe. Yeah? Lazima atafanya nini? Lazima atakataa. Sasa Yesu Kristo anasema Roho Mtakatifu ni wa kweli. Then tunaambiwa aje? For he shall not speak himself, but whatsoever He shall hear, that shall he speak, and he will show you things to come. Tumeongezwa kitu ingine. Tukiwa tu na huyo Roho Mtakatifu, wacha tu sasa hata kuongea ndani yetu, wacha sasa hata kusaidia kuongea, atatufunulia hata mambo yatakayoku. Haya, na huyu ni John anaongea, na the same same John is the same John mwenye ambao ana sasa anapewa the revelation of the end of the world. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye alikuwa ameandika hii. Nao sasa amepelekwa mpaka revelation, anafunuliwa mambo ya mwisho wa ulimwengu. Meaning that what was written in the book of John has manifested in the book of Revelation. Bwana Yesu asifiwe. The second one, we go quickly. Hii nayo inakuanga si rahisi. If we want, or if we want us to maintain the power of the Holy Spirit inside us, we must do prayer every day. Hii inakuanga ngumu. Tufanye maombi kila, apart from kila siku, hiyo siku fanya wakati wote. Fanya wakati wote. Ni kitu inaitwa, in another kizungu nasikianga watu wanasema consistent prayer. Bwana Yesu asifiwe. Thessalonians anasema pray without, yani usiweke a full stop, weka comma. Meaning comma means there must be a continuation. But full stop means now you've stopped. The problem we have us as Christian ni moja. When we pray for something and we've received it, now that's where we relax and say, si nilipata kile niliitisha. But if you want to charge, if you want to stir up the power of the Holy Spirit inside you, yani abaki akikupatia msisimuko wa mambo ya kibingu, lazima ujifundishe kuomba siku zote. Lazima ujifundishe kuomba kila saa. That's when Paul is speaking in the book of 2 Timothy 1 verse 6. Nani amefika? Nani amefika? 2 Timothy 1. 2 Timothy 1. 2 Timothy 1 verse 6.
Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu
Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako.
iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Kaa kutupa roho ya woga. Sasa sikia. Unaona hiyo Paulo anasema kuchochea. He means uombe. Kipaji chenye kiko ndani yako kisikae dormant. Kifanye kazi, yani kifurugike kwa njia ya kufanya kazi. Kifurugike kwa njia ya kuwa active. Kifurugike kwa njia ya kumanifest the signs. Because haukuwekelewa mikono bure. Haukuwekelewa mikono ukae tu. Haukuwekelewa mikono kazi ikosa kufanyika. You must pray for the manifestation of the power of God, for the manifestation of the signs and wonders from heaven zidhihirike kwa wanadamu washuhudie. So Paulo anamwambia chochea. Chochea means pray. Stir up. Praise be to God. Stir up, yani furuka kwa njia ya maombi ndio iweze kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Another one that supports that in the book of Jude chapter number 1 verses 20. Ningetaka tusome pia bado na Kiswahili because I love Kiswahili maana inatusaidia kuelewa. Jude chapter number 1 verses 20. Watu hawajuangi kuna Jude kwa Biblia ama Bwana Yesu asifiwe. Eh? Jude. Oli Kiswahili inasema Juda, si ndio? Eh.
Jude. Haya, 1 verses 20.
Inasema
It's also encouraging us to pray.
maandiko inasema, bali ninyi wapenzi,
Bali nyinyi wapenzi,
mkijijenga juu ya imani yenu
mkijijenga juu ya imani yenu
iliyo takatifu sana
iliyo takatifu sana na kuomba.
na kuomba.
Sikia, tumeambiwa kujenga nini? Kujenga imani ye kwa njia ya kufanya nini? Kwa njia ya kuomba. Ehe, endelea. Kuna mahali nataka pia bado tufike. Ehe.
Inasema ya kwamba na kuomba katika Roho
Na kuomba katika Roho Mtakatifu. Another thing that will help you maintain the power of the Holy Spirit inside you, teach yourself on how to speak in tongues. Hata kama hujui, kwani ulizaliwa wapi? Si mahali ulizaliwa kuna lugha? Bwana Yesu asifiwe. It is part of the lugha. Si vibaya hata ukiomba na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mimi kuna mahali nafikaga nasikia hata Kikuyu inanitoka kunitoka nikiomba. Na sijali because I am in prayers. Na kama umejaliwa na hii ambayo tunaongelelea, ongea ukiomba. Iongee bila kuogopa. Si imelipuka, ongea. Hapo ndipo utajenga imani yako. Hapo ndipo utachochea nguvu za moto wa Roho Mtakatifu kutulia ndani yako. Maana unaonyesha uko na tamaa na shauku na huyo Roho. Bwana Yesu asifiwe. You pray in spirit. Praying in spirit means speaking in tongues. Kama umejaliwa, ongea na lugha. Unaosha vyombo, ongea na lugha. Unafagia, ongea na lugha. Usitishwe. Acha kuongea na lugha juu umeona kuna panya imepita. Panya inakuhusu nini na maombi? Ati unakemea panya juu umeona imetoka, sasa ndio lugha inakuchipuka. Omba hata wakati ambapo mambo yako sawa. Usiombe ati juu kuna shida imetokea. You see that some people huwa wanatia bidii wakati sasa jambo liko ngumu. Ndio wanatia bidii kwa maombi. Lakini wakati hakuna kitu inawasumbua, they relax. Hata wakiomba wanaanza kusema, sasa huyu sasa Pastor Steve, naomba na nguvu hivyo kwa nini? Wacha apatwe na shida. Patana na Joseph, yeye anaomba anamgonga hivi. Juu anapitana. Hey, katika jina la hey. Sababu maombi inachemka juu ya ile shida imemkumba. Wacha sasa mambo ikuwe fresh. Pastor anasema simameni tuombe. Hapo ndipo wanakaribisha miao. Mpaka anajipanguza, usingizi na njaa zimeunganika. Ukiambiwa enda mbele za Bwana, you are not ready because you have no problem. Sasa when the problem comes, mahali unaombea pako na highway imetengeneza, sababu vile the footsteps ziko zinaonyesha kuna highway mtu ameunda, meaning there's a challenge yenye imekuja na uzito. Tafadhali tuombe kila wakati. Na hata speed ile ambayo unatumia ya maombi wakati uko na shida, hata ukiondolewa hiyo shida, continue with that speed. Pray without ceasing. You listen to what the apostles are saying. Acts of the Apostles chapter number 6 verse 4. Chapter number 6 verse 4. Acts of the Apostles chapter number 6 verse 4. Hawa ni watu, okay, they were submitted more to the work of the kingdom. Hata wakati ilipotukia jambo linaweza wafanya wasiendeleze injili, walisema aje? Soma.
Na sisi tutadumu katika kuomba
Na sisi tutadumu katika kuomba na kufanya nini?
na kulitumainia lile neno.
Na kulitumainia ama kulifundisha lile neno, kulihubiri ama kuhubiri hii injili. Imeishia hapo. Yenye tumefanya hii injili yenye tumepewa na maombi ambao lazima tuombe kwa sababu ya hii kazi.
Hiyo ndiyo kazi ambayo tutafanya, lakini hatutadistractiwa na anything. Though it is kile ambacho kilikuwa kimetukia ni watu walikuwa wamenungunika. If you read from verse 1, walikuwa wamenungunika maana walikuwa wanataka kuna watu wanagawiwa chakula kanisani. Kutakuwa na watu wa aina hiyo. Utapata mtu ananungunika juu hakupewa chakula inatosha. Kwanza most of the time unapata ya kwamba wakati chakula inapakuliwa, there are those people hulinganisha sahani yao na ya wenzao. A very big problem. Akimaliza tu kukula ndio anaanza kusema, hai, niliona aliwekea nani mingi kuliko mimi. Just imagine. Kumaanisha wewe Roho Mtakatifu umempuuza ama umemfanya bure ndani yako. Sasa the apostles walipoletewa hiyo habari, kuna watu wananungunika, mnagawa chakula vibaya, ama kuna watu wanagawa chakula vibaya. So tunataka nyinyi muwe mnakuja kugawa, sababu nyinyi hamwezi egemea pande yoyote. Lakini wanasema hapana, hatuwezi achana na kazi ya Mungu, hatuwezi achana na maombi, because that prayer ndio inatudrive kukuwa na motisha wa kutoogopa na kwenda katika miji kuhubiri Injili. Hata kama huu ni wakati tunatishiwa, hatuogopi. So chochote kitakachotukia hakita tu distract. Kazi yetu ni kuomba na kuendeleza Injili. Hapo ndipo tutastick. That shows us we must pray every day. We must pray every day. Wakati ambapo unasikia kuna maombi kanisani, if you are available, kuja. Kama jioni kuna maombi, jana kulikuwa na maombi, kesho kutakuwa na maombi ama ibada, the same way to Friday. Yani una charge your spirit through prayers. Tusimame kwa miguu yetu, mwambie Bwana, natamani. I have others also, but we'll continue. Tutaenda kujifundisha next week on Tuesday. Fungua tu kinywa chako, mwambie Bwana, natamani Roho Mtakatifu atulie ndani ya maisha yangu. Hata tulia tu kwa kuongea. Mwambie Bwana, nitajifundisha kuomba ndio Roho Mtakatifu atulie ndani yangu. Wakati mwingine kuomba na lugha, hata kama umejaliwa na ile ya nyumbani peke yake, I believe the grace will be sufficient. Atakubadilishia lugha. Mwambie Bwana, nitajifundisha kuwa mtu wa ukweli katika jina la Yesu. Maana unapata kuna wakati ambapo watu ambao tumeokoka tunafikia mahali uongo unachukua nafasi kwa vinywa vyetu, kwa ndimi zetu, ndio tujiepushane na ubaya ule ambao ungetukumba tukiongea ukweli. Katika jina la Yesu Kristo tusaidie Bwana. I pray, my Father, to teach myself on how to speak the truth, because Jesus declared and said in the book of John chapter number 16 verses 13, and when he come, the Spirit of truth. I pray to receive that Spirit of truth, O God, for me to speak everything, my Father, that is of truth in the name of Jesus, by the help of the power of the Holy Spirit. Kuna watu wengi tumefukuza Roho Mtakatifu sababu ya kuzungumza uongo. Kuna wengi ambao tumefukuza Roho Mtakatifu sababu ya kuongea mambo na matamshi ambao ni chukizo mbele ya Bwana. Biblia inasema katika kitabu cha Methali 6:16, vitu sita ambavyo Mungu hapendezwi nazo, saba ambazo ni chukizo. Nasema ulimi wa uongo. Oh God, help us. Give us that spirit of truth. May we be connected to truth, oh God. May we be connected to that truth, oh Jehovah. As we speak, oh God, my Father, we speak the truth that brings the glory to your presence. We speak the truth that brings the glory, my Father, to the church. We speak the truth that brings the glory in our lives. Saliamakozepelibalabosha. Nakataa kuzungumza uongo. Nakubali kujifundisha kuongea ukweli. Ndio Roho Mtakatifu atulie ndani ya maisha yangu. We've read in the book of Ephesians chapter number 6 verses 14. It has said, kwa hiyo kuweni na ukweli ndani yenu. Kuweni na ukweli ndani yenu. It is part of the armor of God Speaking the truth, part of the armor of God, kuongea ukweli. Sayalamakebeleboziataya. Oh Lord, help us today. Help us this wonderful afternoon, oh Lord, that we speak the truth. That we speak the truth. Our tongues, let it be used to speak the truth in the name of Jesus. Let it be used to speak the truth in the name of Jesus. We speak that today, oh God, that you manifest in our hearts, in our lives, in our minds, even in our tongues, oh God. As we speak, may we speak and may we utter every word with the word called truth, oh God. Inside us, tutachemuka ukweli, tutaongea ukweli, tutafanya ukweli, tutatenda ukweli, because my Father, we will receive the power of the Holy Spirit. Sayala mazekata. Oh God, teach thy heart to speak the truth. Teach thy tongue to speak the truth. Because Jesus said, when he, the Holy Spirit of truth, come, the Spirit of truth, may he be on my life, may he be upon my life. The Spirit of truth in the name of Jesus. I'll teach myself on how to pray. Pray every day, every day. The Bible says in the book of First Thessalonians that we pray without ceasing. We pray without ceasing. I will pray every day. I will pray every night. I will pray in the morning. I will pray in the evening. I pray sayalabakotaya. At noontime, nitaomba, nitaomba, nitaomba. Sayalamaketelibalabosaya. In the mighty name of Jesus, I will teach myself on how to pray. Nitajifundisha kuwa muombaji. I pray to be a machine yenye ambayo itasomeka maombi siku zote. Naomba kuwa chombo. I pray to be a vessel of prayer. Sayala mazekataya. I pray to be a vessel that will be praying every day. I will not cease to pray. I will act like the apostles. I will declare and say, sitaondokea injili, sitaondokea maombi, nitabaki nikiomba. Oh, salamagetebelebulaboshayanama. In the mighty name of Jesus. Oh, omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Hey. Omba, omba, utafute uso wa Bwana. Omba ukirudia, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba, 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 utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri. Omba, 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 utafute uso wa. Haijalishi kile kinatukia, aonaye kwa siri atakujibu kwa mazito yakiwa. Omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri atakujibu kwa wakati mambo yako shwari. Omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri atakujibu kwa omba, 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 utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea mioyo yetu ya kwamba Bwana tukajifundishe kuwa waombaji. Naomba kila mmoja Baba ukambebeshe mzigo wa kuwa muombaji, maana kuna watu umeteua ni kwa sababu ya kuwa waombaji. Bwana, acha tukachochee kile umeweka ndani yetu kwa njia ya kuomba. Bwana, inatangaza ya kwamba katika anga zetu uchovu na maongeo ya kuchoka iondoke, na uweke mzigo wa kuomba siku zote katika jina la Yesu Kristo. Wakati ambapo tunaambiwa ama tunazungumzana ya kwamba kuna maombi tusichoke kwenda, kuna maombi tuharakishe kwenda, ili Baba ukatuimarishe na ukatutie nguvu. I pray for each one and every person, oh God, that you empower us and encourage us, oh God, that we may pray without ceasing. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. Amen, amen, amen. May God bless you. Let us give our offering in the name of Jesus. Father, we bless your holy name. Thank you for the offering. You blessed us. We give it back to you. As we offer it into your presence, may we be blessed. In the name of Jesus, we pray and also trust. Amen, amen, amen. Kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri. Amen, amen. So kama umetoa sadaka, Mungu akubariki. Na kama uko hapa ungetaka maombi, you can come. Kwa jina la Yesu. Thank you. Kuna mtu angetaka tuombe? Atakujibu kwa wazi, omba. Mungu wa ishara, Mungu mwenye nguvu. Wakati ambapo unadhihirisha jambo, unadhihirisha ndio liondoke. Na kwa sababu wewe ni Mungu mwema na Mungu mtakatifu, natangaza kwa jina la Yesu moto wa kuondoa, kuharibu yote ya wazimu kwa jina la Yesu. Natangaza moto kwa mara ya kwanza in the mighty name of Jesus. I declare fire kwa mara ya pili in the mighty name of Jesus. Natangaza moto kwa mara ya tatu. Natangaza moto kwa mara ya nne. Natangaza moto kwa mara ya tano. Natangaza moto kwa mara ya sita. Natangaza moto kwa mara ya saba, ya kwamba kila maroho ya kutumwa na kujituma ya wenda wazimu iondoke sasa. Iondoke, iondoke in the mighty name of Jesus. Iondoke, I declare, come out in the name of Jesus. Mahali ambapo umeshikilia, mahali ambapo umekatalia, I declare in the name of Jesus, come out, come out, come out in the name of Jesus. Naachilia moto, moto, ewe wenda wazimu tunakufukuza. Ondoka katika hiyo anga in the name of Jesus. Ondoka katika hiyo anga in the mighty name of Jesus. I render you powerless now. I render you powerless now. Ishiwa na nguvu sahi na dakika hii in the mighty name of Jesus. Wazimu ondoka.
Uwazimu, ondoka katika anga. In the name of Jesus, I cast you out now. I declare that you are powerless. I declare that you are powerless in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa uweza uliye mwaminifu, her, my Father, to her husband. We declare, O God, the spirit of madness will not access their lives in the mighty name of Jesus. Maroho ya kutumwa na kujituma tunanyamazisha saa hii na dakika hii, na tunatangaza ya kwamba mzee amelindwa, watoto wamelindwa, hata nawe umelindwa katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikufunike, damu ya Yesu ikutawale na ilinde hata mzee. In Jesus' name we pray. Amen, amen. Thank you. Omba, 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 utafute uso aonaye kwa siri. Amen, amen. So thank you very much. Before we share the grace, we all know kile ambacho kinaendelea, and I would urge